Wananchi, kitendo cha kuuzindua mradi huu sambamba na miradi mingine mitatu inayowakilishwa na mradi huu ni ishara kubwa ya mafanikio ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuanzia awamu ya kwanza iliyoongozwa na jemedari wetu marehemu Mzee Abeid Amani Karume hadi awamu hii ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Uzinduzi huu ni ishara njema kwa wananchi wa maeneo haya na kwamba tayari sasa wameanza kunufaika na huduma ya umeme na zile kero walizokuwa wakikumbana nazo kutokana na kukosa nishati hii muhimu ya umeme zimebaki kuwa historia, kwa vile serikali kupitia Shirika la Umeme Zanzibar ilishawasogezea huduma za umeme katika kijiji hiki. Hivyo basi, wananchi wa maeneo haya Ujini, Tadoda, Kenya Gando, Chokaani Gando, Kokota na Njao wanao kila sababu ya kufurahia jitihada za serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ni imani yangu kwamba fursa hii mlioipata ya kusogezewa nishati ya umeme katika maeneo yenu mtaitumia ipasavyo ili kuwarahisishia katika shughuli zenu mbalimbali za kijamii na kiuchumi na kuendeleza vipato vyenu kupitia shughuli mbalimbali hususan katika sekta ya kilimo cha kisasa pamoja na uvuvi, na hivyo kuweza kufanikisha azma ya Mheshimiwa Rais kwenye maendeleo ya sekta ya uchumi wa bluu. Nimefarijika sana kusikia kwamba wananchi wa visiwa hivi wamepewa fursa ya kipekee kabisa ya kulipia gharama ya shilingi 50,000 tu kupata huduma hii, lakini pia kupewa fursa ya kuunganishwa kwa mkopo kwa kutanguliza kiasi chochote cha fedha, jambo ambalo litaweza kurahisisha wananchi wote kuweza kumudu gharama za kuunganisha huduma hii. Taarifa ya kitaalamu imetueleza kwamba wateja wote waliolipia wameshaunganishwa kwa visiwa vyote viwili, lakini bado kuna nyumba takriban 10 kwa upande wa Kokota na 7 kwa upande wa Njao ambazo zimefanya maombi, lakini bado huduma hiyo haijaunganishwa. Nawasihi sana ndugu zangu wa Njao na Kokota, kwa wale ambao hawajakamilisha taratibu za kuomba umeme wakamilishe ili nao wapate fursa ya kuungiwa huduma hii muhimu, kwani kuna msemo wa Kiswahili usemao ukiona maji oga, kwani ukisema utaoga mbele huenda huko mbele ukakutana na tope.